Injili peke yao. Sababu wewe county commissioner, maafisa wako wengi na mimi nikiwemo, tunakunywa nao pombe, alafu anakuja kuhangaisha wananchi maneno ya pombe kidogo hapa. Mimi ningeomba njia ambayo tutatumia kumaliza pombe ni kutafuta mahali pombe ile iko, unachukua unamwaga, na wananchi unamuon kwamba usifanye tena maneno ya pombe, na tutafutie wananchi wale ambao wanapika chang'aa na busaa biashara nyingine tofauti ambayo watafanya ndio maisha yao ikuwe mzuri. Yangu ya mwisho nikienda kuketi, Mheshimiwa Governor, hii Bungoma yetu hii ni yetu sisi wote. Mungu ametupatia wananchi hawa na ametupatia nafasi kama viongozi yao, tuweze kusikiza wale wananchi hawa, tuweze kuwatengenezea sheria ambayo itasaidia wananchi hawa. Vile mlisikia mimi huko bunge la kitaifa, mimi ndio nimeongoza kwa kuleta miswada ambayo ni ya kusaidia wananchi. Mimi ndio nimeleta ule mswada ambao serikali ya Kenya saa hii inatumia kuwaajiri wale interns kwa sekta zote za serikali, kwa sababu ya mswada yangu ambayo nililete. Nimeleta pia mswada ingine ambayo inahakikisha kwamba mfanyikazi wa serikali akistaafu alipwe pesa yake ya uzeeni kwa chini ya siku 90, si angoje pension mpaka akufe. Nimeleta pia mswada ingine ya kufanyia marekebisho sheria ambayo huyu bwana county commissioner na ma DCC wanatumia kupatia pesa wale wazee, ile cash transfer program. Tubadilishe ile sheria iitwe Vulnerability Bill, ili kwamba si tu mtu akuwe miaka 60 ndio apate pesa ya serikali ya wazee, hata kama ako miaka 50, hata kama ako miaka 45, lakini uchumi yake ni mbaya, akitembea anakaa kama mtu wa 80 years, pia aweke kwa ile program ya kupata pesa ya serikali. Na pia kwa ile mabadiliko ya sheria yangu pia tuweke pia wamama wajane, si tu wale wamama wajane ambao wazee walikufa peke yao. Kuna wamama wengi wazee si hawajakufa wako, lakini nyumbani huwa hawaonekani. Wamama hao pia watambuliwa kama wajane, tuweke kwa program ile ya cash transfer program. Jambo yangu ya mwisho, watu ya Bungoma, sisi tunaombea huyu Ken Lusaka, wakati atamaliza kazi yake ya gavana hapa, tutafutie yeye kazi nyingine kubwa ya kwenda kufanya huko Nairobi. Mimi nawaomba nyinyi watu ya Bungoma, watu ya Mount Elgon, ikifika 2027 nyinyi mtembee na mimi ili nikuwe gavana yenu. Mnisukume kabisa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, akitupatia uhai nikuwe gavana yenu. Na pia sisi leo ni siku ya Jamhuri Day. Watu wako wakimaliza kufanya Jamhuri Day watakwenda kukaa na rais na hafla ya rais. Tulikuwa tumeandaa hafla ya maneno ya kahawa leo saa 1 na rais wa nchi ya Kenya, na mjumbe yenu ndiyo chairman wa Coffee Caucus. Kwa hivyo tulikubaliana na yeye kwamba yeye aende kuwasilisha matakwa ya watu ya Bungoma kama chairman ya Coffee Caucus kwa ile mkutano ambaye itafanywa siku ya leo, na mimi nikuje hapa nishiriki hafla hii ya siku ya Jamhuri Day. Kwa hivyo vile mnaona mjumbe yenu hayuko hapa, ameenda kwa mkutano ya muhimu zaidi, si tu kwa watu ya Mount Elgon peke yao, lakini kwa watu ya Bungoma kabisa. Na pia ameniambia niwaambie kwa yule jamaa ambaye alikuwa anatembea na mipini zamani, alihama kwa yule mtu ako kwa mgongo yangu. Yule mwenye amebaki tu ni huyu Cheseto peke yake, na pia namwambia leo akuja akae na mimi. Yule mtu alikuwa anatembea na mipini akipiga watu, ule mwenye aliharibu ile mabanga ya court, tusimpatie nafasi ya kurudi, kwa sababu maziwa ya jioni hawezi ukaandika tikiti. Maziwa ya jioni ndio yule mzee, maziwa ya asubuhi ni mimi. Maziwa ya jioni unaweka kwa kabati, unakuja asubuhi paka imekunywa, unapata maziwa yenyewe imeharibika, unaenda hasara. Kwa hiyo mengi ni machache, Mungu awabariki sana.
Asante mheshimiwa. Kwa hivyo tungependa kuendelea na ratiba yetu rasmi, na ningependa kuchukua nafasi hii kumwalika His Excellency the Governor, na tunaweza simama na tupige makofi mbili anapokuja kutuhutubia. Hebu tengeneza mzuri na tusimame. Moja, mbili. Karibu mheshimiwa. Karibu.
Haya basi, asante sana County Secretary.
Asante sana.
Viongozi wenzangu ambao wako hapa, wale ambao tuko na viti tunaweza kuketi, wale ambao hawana poleni sana, lakini hatutachukua muda mrefu. Kwanza kabisa waheshimiwa, nataka nikushukuru kwa kuja kuungana na sisi na waheshimiwa kutoka County Assemblies wote, County Commissioner na timu ya National Government. Mnajua sherehe hii huwa we co-share National Government na sisi kama County Government. Na mimi before that nilikuwa kwa National Government kabla sijaingia siasa. Na pia nafurahi kwa sababu tunasherehekea miaka 61. That's exactly my year. Pia mimi nasherehekea pamoja na nchi yetu. So I'm also 61 years na Kenya hii. Pia nitoe apologies ya Mheshimiwa Kapondi, vile mmeambiwa alipiga simu, ameenda ile mkutano mheshimiwa ametuambia, but is with us in spirit. Pia nitoe apologies ya Deputy Governor Pastor Jennifer Mbatiany ambaye angekuwa na sisi siku ya leo, lakini pia nilikuwa nimemtuma kazi nyingine kule Nairobi, anashughulika, kuna safari kidogo, but she's also with us. Hao ndio nimepata apologies zao. Otherwise niwashukuru wamama wangu, Mama Mboga na watu ya Cheptais kwa kutukaribisha. Vile mmeambiwa na County Secretary, hii hafla ilikuwa iwe Kanduyi, lakini wakati nimeulizwa tufanye wapi mwaka huu Jamhuri, nikasema wacha tulete Cheptais Mount Elgon. Ndio sababu tuko hapa to celebrate with you because you are part and parcel of this county. Kwa hivyo mtaniruhusu kama ilivyo kawaida nitoe hotuba yangu kwa Kimombo, alafu nitataja machache ambayo yalikuwa yamezungumzwa na viongozi wa hapa. Ladies and gentlemen, today we stand on the shoulders of giants as we gather to commemorate one of the most defining moments in our nation's history, Jamhuri Day. On this day, 61 years ago, Kenya rose as a free and independent nation, embracing the sovereignty and self-determination of our ancestors. Our ancestors fought valiantly to achieve. This day is not merely a marker on the calendar, but a vibrant testament to our people's resilience, unity, and unyielding spirit. On December 12th, 1963, the hopes and dreams of generations found fulfillment as the Kenyan flag soared high, symbolizing the end of colonial rule and the birth of self-determination. This achievement was not given, it was earned. It was the fruit of sacrifice, the vision of our forefathers, and the courage of countless men and women who stood firm, believing in a brighter future, a future that we all enjoy today. Today, we honor the memories of leaders like the late Mzee Jomo Kenyatta, Dedan Kimathi, our own the late Masinde Muliro, and the unsung heroes whose names may not appear in history books, but whose contributions laid the foundation for our freedom. Remember that independence was not about breaking free from oppression, but building a nation of equal opportunity, justice, and dignity for all. Locally, ladies and gentlemen, allow me to recognize key personalities from this region who are considered as heroes and heroines for their selfless contribution to the development of this region. The late Mzee Joash Kibet, who championed for employment opportunities for most of our sons and daughters from this region. The late Enos Kiberenge, who championed for this region's interest as a councillor. I recognize the efforts of Mama Nora Chemobo from Chepkube, who was the first lady to be elected as a councillor and was among the founders of Maendeleo ya Wanawake from this region. I also recognize the late Mzee Ngeyo Butaki and currently incapacitated DC Sirai, who was also my chair of the County Public Service Board during my first reign, their contributions towards this community's empowerment. My special recognition to the Namayengo family from Elgon Ward, who have donated land for a police post, water point, football academy, and a peaceful coexistence dispensary, and they also offer scholarships, all aimed at improving lives and enhancing development in this region. I also honor and recognize the late Paramount Chief Sudi Namachanja, who was a prominent Bukusu community elder and father of Maurice Cardinal Otunga, for his steadfastness in the struggle for liberation in Western region. We also pay homage to the late Mukite Wanameme, who was born in 1790s and rose up against all odds to beat drums of war and united the people of Bukusu land in the struggle for independence. Jamhuri is more than a day of celebration. It is a day of reflection, Pride and promise. It is a time to honor the courage of those who sacrificed everything to free Kenya from colonial rule. It is a moment to pay tribute to the vision of our founding fathers and mothers who dreamed of a nation united in purpose and bound by ideals of justice, liberty, and progress. Looking around us today, ladies and gentlemen, we see the fruits of their labor. Kenya has become a beacon of hope, resilience, and opportunity in Africa and the world at large. From these bustling cities of this country to the serene savannas, from the innovation hubs of technology to the agricultural heartlands like our county of Bungoma, our country is rich not only in resources but also in spirit. But my people, the journey of independence is not a destination but a continuous march. A march that you and I, as the people of Bungoma, have a role to play. So as we celebrate today, let us also recommit ourselves to the values that define us as a county. Let us strive to build a country where every child, regardless of their background, has access to quality education and every worker earns their wage. Our environment is to be preserved for generations to come, where justice and equity reign. In the above spirit, I wish to report the following progress that has been undertaken by my administration in making real the aspirations of independence and self-rule. Health and sanitation. As you are all aware, my administration has continuously recruited competent and qualified staff in our health facilities to ensure quality care to our kinsmen. In addition to the healthcare workers that were recruited early this year, I'm glad to inform you that my administration is in the process of recruiting 548 more healthcare workers, both technical and non-technical staff, to ensure the staff to patient ratio matches in our hospitals for improved health care. As I speak, the County Public Service Board is at the selection stage of the interviewed candidates, and in the next 3 weeks, the recruitment process will be over and the selected candidates will have received their employment letters. My administration has also onboarded a new health management information system whose role out in the main sub-county hospitals is 90% done. Maybe nikiwa hapa nitaje kwamba kuna wale casuals ambao wamefanya kazi ambao wameuliza hawajalipwa kwa miezi 6. Shida haijakuwa ni sisi, pesa yao iko, shida imekuwa ni controller of budget ambaye ameleta shida kwa kulipa, lakini tumeongea, God willing, by next week we should be able to pay them pesa yao wale casuals ambao walikuwa wamefanya kazi miezi 7 without payment. We are sorry about it. It has not been on our part, but we'll try our level best. We empathize with you. The system is to help us track medical and non-medical supplies to our hospitals and also manage patient information from the basic dispensary to the county referral hospital for efficient and reliable handling of our patients and care. This system will also enable us seal the revenue leakages in hospitals and improve revenue collections from our health facilities. This system will be rolled out down to the basic health facility in our county and have all the health facilities integrated for efficiency in managing our patients. My administration is undertaking the following infrastructure development projects to improve our health facilities: operationalization of a 300-bed maternity unit and Bungoma Referral Hospital, completion of the 100-bed capacity maternal unit at Sirisia Sub-County Hospital, construction of an outpatient block at Webuye Sub-County Hospital, construction of a mental clinic in Webuye Sub-County Hospital, construction of a sewer line in Webuye Sub-County Hospital, construction of a psychiatric hospital at BCRH, completion of blood bank at PCRH, and supply of maternity theater equipment for BCRH, among other projects. The projects that the former MC ameuliza, already advertisements imefanywa. We are going to purchase them, I think in the next 1 month or so. Imefanywa advertisement, so they will also be equipped. Ziko katika hiyo program. So note that for easier access to healthcare, I urge all of you to take advantage of the government programs and register yourselves with the Social Health Authority, SHA, so that you don't get stuck with medical bills when seeking treatment. Tukiwa hapa pia, unajua kuna watu wanazungumzia hajaenda hospitali na anasema SHA is not working. Mimi mwenyewe tulienda hospitali kule Bungoma, tukapata mama amezaa, the bill was 25,000, akalipa shilingi 350 na ingine yote ikalipiwa na SHA. Kwa hivyo let us register, let us not complain kabla hujaenda kwenye hospitali. Changamoto ile tuko nayo tunajua imekuwa county commissioner, imekuwa ni mambo ya ID cards. Because wanatumia ID cards. Let's avail ID cards to our people ili wasiwe na hiyo shida. Kwa sababu na pia shida yenye iko especially this part of the county, Mount Elgon, ni early pregnancies. Kwa sababu ile pregnancies wale watoto wakipata mimba na wana ID, Hawatashughulikiwa, they will not be registered and therefore they will not benefit from SHA. So let us also address the issue of early pregnancies na tupate vitambulisho, that program will work. Na unajua kama kawaida program mpya ikikuja inakuwa na changamoto. Lakini nafikiria Thomas alizaliwa huku Western. Thomas wa Biblia, yani without everything. Hata hujaenda huko unasema mimi nataka nione. But I want to assure you that it is working. We hope that eventually it will take care of hata magonjwa mbaya kama cancer, magonjwa kama arthritis na hizo magonjwa zingine ambayo gharama yao iko juu. So to the casuals, like I've already said, we have been offering their services in our health facilities and will not be successful in the ongoing recruitment due to recruitment threshold. As your leader, I will look into how we can compensate you for the time you have offered your services without pay. That one I've already mentioned. Trade and industrialization, my administration is already undertaking the issuing of trade loans to women, the youth, and persons living with disability, which was officially launched in September this year. The department is also undertaking the following infrastructure projects to boost business environment for traders. We have construction of the market, Kamkia market at 60%, construction of Kanduyi bus park market stalls, which is 50%, establishment of Chwele agribusiness market, which is 90%. Under the street lighting project, we have erected 53 street lights and 21 high flood masts under the ward-based projects. And then there's the establishment of an industrial park at Sangalo Market, which is ongoing. The department continues to repair and maintain street lights across all the sub-counties to promote a 24-hour economy for our people. Ladies and gentlemen, Mount Elgon sub-county is key in the agricultural produce trade, and therefore my government is committed to the construction of Kipsigon Market to facilitate conducive trading environment for our produce. In the last financial year, we allocated some money that enabled us to fence off the market and rehabilitate the basic social amenities on the market like public toilets. But I'm happy to announce that as we speak, my administration has allocated 10 million in the current supplementary budget to kickstart the construction of this market. For Cheptais Market, I'm also happy to report that with guidance from the area MCA, land has already been identified and we are in the process of finalizing payment and transfer of the land so that we can embark on construction of the market. I have received public requests for construction of public toilets on the market, and as we speak, my team is on the ground and the process is ongoing, and the market will have the toilets in due course. I think hata wakati nilikuwa hapa niliulizwa, nataka ile timu imekuja muharakishe, kwa sababu lazima watu wanakula chakula, there's a lot of food, na ukikula chakula you must have a way of managing what happens after that. So lazima watu wa Cheptais, I don't want to say, unajua watu wetu ukisema wanajenga choo peke yake, wataenda kwa local radio kusema governor anatujengea tu yani choo peke yake. Na unajua choo is very important. So now tunasema those are amenities ambazo tutatengeneza tukishikana na mheshimiwa. Roads and infrastructure for efficient responses to fire and other related emergencies. We have renovated the Bungoma Town and Webuye fire stations and furnished with necessary equipment to respond to fire and emergency rescue services. We have continuously worked to improve the road network and related infrastructure across all the 45 wards, and as we speak, the department is in the process of finalizing the procurement process as required by law of one.